Siku ya jana baada ya mechi ya klabu ya Young Africans pamoja na Tanzania Prison kumalizika katika viwanja vya KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam, pale nje mazingira fulani hivi ambayo yalikuwa yanaruhusu kufanya mahojiano mashabiki mbalimbali, lakini pia na wakereketwa wa vilabu vyote viwili, nazungumzia Young Africans pamoja na Tanzania Prisons, na aliyekuwa msemaji au aliyewahi kuwa msemaji wa klabu hiyo, nazungumzia Young Africans, Haji Sunday Manara, wakati anafanyiwa mahojiano kuweka sawa tathmini ambayo yeye binafsi ameiona katika kikosi ambacho anakishabikia cha klabu ya Yanga. Tunajua tayari ile nyadhifa ya usemaji ameshavuliwa na kukabidhiwa mtu mwingine kijiti. Sasa wakati anafanya mahojiano pale alipokuwa anafanyiwa yeye mahojiano, kwa nyuma kulikuwa na gari moja la magereza ambao pia lilikuwepo pale, na wao kama wa magereza walikuja wakamuomba Haji Manara aweze kupisha na gari lake, na wale ambao walikuwa pia wanamfanyia mahojiano, na maanisha waandishi wa habari, aweze kutoka ili wao waweze kupitisha gari lao. Majibu ya Haji Sunday Manara hayakuwa mazuri according to taarifa ya umma ambayo pia imetolewa na jeshi la magereza. Sasa taarifa kwa umma imetolewa rasmi na jeshi la magereza, na taarifa hii inasomeka kama ifuatavyo, na nukuu: Jeshi la Magereza Tanzania Bara linapenda kuujulisha umma kuwa limesikitishwa na kauli isiyo ya kiungwana iliyotolewa na ndugu Haji Sunday Manara baada ya kumalizika kwa mchezo namba 110 mzunguko wa 14 uliochezwa jana tarehe 22 mwezi wa 12 2024 kati ya timu ya Young Africans na Tanzania Prisons katika uwanja wa KMC Complex. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, ndugu Haji Manara alianza kuongea na vyombo vya habari akiwa ameegesha gari lake mbele ya gari la jeshi la magereza. Kwa kuwa alikuwa amezuia gari la jeshi kuondoka, aliombwa atoe nafasi kwa kusogeza gari lake kuruhusu gari alilokuwa amelizuia liweze kupita na yeye aendelee na mahojiano yake. Hata hivyo, pamoja na kuombwa, alikataa kwa dharau na kuanza kutoa maneno yasiyo ya kiungwana yenye viashiria vya kutweza utu na yenye mwelekeo wa kulifedhehesha jeshi la magereza. Uongozi wa jeshi unatoa onyo na kuwataka wananchi kuacha kutoa kauli zenye mwelekeo wa kubeza, kutweza, kudharau mamlaka yake au kulifedhehesha, na kwamba halitasita kuchukua hatua kali kwa yeyote atakayehusika. Imetolewa na SACP Elizabeth Mbezi, msemaji wa jeshi la magereza. Msemaji wa jeshi la magereza pale akaweka na saini, ndo mwisho wa kunukuu. Na taarifa hii imetolewa rasmi kupitia ukurasa rasmi wa mtandao wa Instagram pale wa magereza, ni Magereza Tanzania, na wameweza kuthibitisha kutokana na hiyo taarifa ambayo pia Manara amekuwa au alihusishwa nayo siku hiyo, namaanisha siku ya jana. Na tunafahamu nini kilifanyika katika viwanja vya Complex pale Mwenge, Dar es Salaam hiyo siku ya jana. Wananchi wakakwea mpaka nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu bara kufuatia ushindi wa mabao 4 dhidi ya wajelajela Tanzania Prisons, na Yanga wamefikisha pointi 33 hadi hivi sasa baada ya kucheza mechi 13, huku Tanzania Prisons wakisalia katika nafasi yao ya awali, yani nafasi ya 15 wakiwa na pointi 11 baada ya kucheza mechi 15 mpaka hivi sasa. Magoli ya Yanga yote manne katika dakika 12 yalifungwa na wachezaji kama ifuatavyo. Dakika ya 12 alifunga Clement Mzize, lakini pia dakika ya 42 akafunga Baka, dakika ya 45 goli la tatu akalifunga Prince Dube Mpumelelo, na dakika ya 83 akaongeza Baka, ingawa wengi wakaanza kudoubt kuhusiana na goli hili la mwisho la Baka bwana, kama ni la mkono, lakini lilithibitishwa kuwa ni goli halali. Mimi naitwa Morning Mserafu, mvuvi wa burudani. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo siku zote mimi naziweka hapa.